Maombi ndani yake lazima yawe na ajenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hebu mwambie mwenzako, maombi yako lazima yawe na ajenda ya ufalme wa Mungu ndani yake. Somewhere lazima kuwe na ajenda ya ufalme wa Mungu. Hata ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, mnayesoma Biblia mnafahamu. Kusoma Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 9 pale mpaka wa 12, utamuona Hana mke wa Elkana aliyekuwa tasa apate watoto. Aliingia kwenye maombi. Akiwa kwenye maombi mstari ule wa 9 mpaka wa 12, kwanza walienda Shilo kwenye ibada. Ibada ya kawaida ikaisha, watu wanatoka nje kule wanachati, wengine wameenda kunywa soda, wengine wako migawani wanakula, lakini Hana akabaki wapi? Hekaluni mwa Bwana. Huyo ndo mwenye maombi. Wale walikuja kusali, sala imeisha. Mwenye maombi akabaki. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Watu wengine walioenda kusali wameshaondoka. Amebaki mmoja ana maombi, anakaa kwenye uwepo wa Mungu na kuendelea kumlilia Mungu. Wengine wameshatawanyika, hawana maombi, wale walikuja kusali. Na akawa analia hapa, naomboleza hapa. Na kuhani Eli alikuwa amekaa pale kwenye kiti chake kwenye mwimo wa mlango pale, kuhani. Lakini maombi ya Hana yalikuwa na ajenda ya ufalme wa Mungu. Mwambie mwenzako, maombi ya Hana yalikuwa na ajenda juu ya ufalme wa Mungu. Wewe maombi yako yana ajenda na ufalme wa Mungu. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwenye maombi. Ukiangalia mle ndani hakuna ajenda ya ufalme wa Mungu. Alikuwa kwenye sala na wakilisha mahitaji yake na haja zake. Hana ana maombi yana ajenda. Mungu ukinipa huyo mtoto, usiponisahau kanikumbuka, nina ajenda ya ufalme wako. Mtoto mwenyewe mimi nitamleta nyumbani mwa Bwana ili aendelee kutumika kwa ajili ya kujenga na kupanua ufalme wako. Kwa nini Mungu asisikie? Muulize mwenzako, wewe unapoomba kuna ajenda ya ufalme wa Mungu mle kwenye maombi yako? Wengi wetu tunakwambia tuna maombi, lakini tunasema tuna maombi, ndani yake hakuna ajenda ya ufalme wa Mungu hata moja. Vitu vingine nataka maombi, Mungu nifanikishe ili na mimi nikifanikiwa watanitambua, watanikoma. Anasema moyoni, mtu anaweza asiseme hapa, lakini moyoni watu wamesema sana. Huko mtu ameingia anasema yuko kwenye maombi, lakini ukiangalia maombi yale ndani yake hayana ajenda na ufalme wa Mungu. Anataka wakomoe, alipe kisasi, wamtambue, wamkome, wamjue, wamwelewe. Na mimi Bwana ukinitokea. Mwambie mwenzako usifanye hivyo. Ndani ya maombi lazima kuwe kuna ajenda ya kimungu mle ndani. Ndio yanaitwa maombi. Kama hakuna ajenda ya kimungu mle ndani, hayo sio maombi, hizo ni sala. Ni kuhitaji, kutaka mahitaji na haja za kwa mazangu. Sasa ieleweke, kuhitaji mahitaji na haja zetu sio kama anasema haja zetu nazijulikane na nani? Na Mungu. Ujuage hapa hayo sasa maombi, hizi ni sala, napeleka mahitaji na haja, ujuage, lakini usichanganye vitu hivi. Hapo kasema ulikuwa kwenye maombi.